Baada ya kuingia tu bungeni, si rahisi mbunge akaingia mpya akachangia hoja, sio rahisi. Kwanza wengi ni kuingia kulisoma bunge, halafu mule unaweza ukasimama network ikapotea kabisa. Lakini kwa sababu nawapenda wananchi wa Ushetu, kwa mara yangu ya kwanza baada ya kuapishwa tu niliomba kwa Mheshimiwa Spika kuchangia hoja, na ilikuwa dakika 5, lakini namshukuru Mheshimiwa Spika aliyestaafu, nilipewa dakika 12 na nilipiga 12 na sekunda 58 kuhakikisha stahiki za wakulima zilizokatwa 2% na wakulima kuingizwa kuchangia 2% kama kodi. Nilizisema vizuri na niwapongeze makampuni, fedha zile zilirudishwa na Mheshimiwa Rais alisaini na kuiondoa ile sheria. Mpigieni makofi rais wetu. Kwa hiyo mimi nawaahidi nitakuwa pamoja na wakulima, hata msiponiambia shida zenu nazijua, nitaendelea kuzipeleka. Sasa hivi najua shida zenu ni changamoto kubwa ya mfumo mzima wa pembejeo, ninafahamu, ninalijua mfumo ndio unaosababisha yote haya. Kwa hiyo naahidi mkurugenzi wa bodi ya tumbaku kwamba tasimama nalo kwa nguvu zangu zote. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mimi niliingia KACU mwaka 2012 nikiwa makamu mwenyekiti kutoka chama cha msingi Mwadui kilichopo Ubago. Baada ya kuingia kama makamu mwenyekiti, tulishirikiana sana na ndugu yangu Mheshimiwa Bulime Tangawizi. Tulifanya kazi, nilipewa kitengo cha kusimamia masoko ya tumbaku. Wakulima wangu wa tumbaku mliona sana kazi yangu. Nilifanya kazi kwa uaminifu na uadilifu mkubwa. Nilifanya kazi kwa heshima kubwa, kwa nidhamu na kuunganisha sekta zote, benki, wanunuzi pamoja na wakulima, na walifanya kazi kwa ushirikiano mkubwa na kwa pamoja. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mwaka 2014 kama alivyosema Mheshimiwa Tangawizi, niliweza kuomba pia nafasi ya kujipima kuwa mwenyekiti, nikajiona ninatosha. Niliona kweli mguu wa tembo pia nina uwezo wa kuukanyaga, na tuliukanyaga kweli. Niwapongeze wapiga kura, mlinipa kura za kutosha na kura zikatosha, hongereni sana. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, baada ya hapo na Mheshimiwa mwenyekiti wangu Mr. Emmanuel Nyambi, tulikaa na bodi mlionipa, tulifanya kazi kwa kushirikiana sana. Lakini pia nimshukuru sana mzee wangu afisa ushirika mstaafu aliyekuwa meneja wa KACU Mr. Mzee Michael Masanja. Tulifanya kazi naye kama meneja wangu, alinipa ushirikiano mkubwa, alinifundisha vya kutosha, alinielekeza njia na hatimaye tukafanya kazi vizuri kwa mapinduzi makubwa sana kwenye chama cha ushirika cha KACU. Na baada ya hapo viongozi wa Joint Enterprise waliniona, nikaweza kuwa makamu mwenyekiti wa FTTU. Nikupongeze sana mzee Bakari, tena ulinipokea ukanifundisha kazi, nikawa mwenyekiti wa KACU, lakini pia nikawa makamu mwenyekiti wa kampuni ya wakulima wa tumbaku nchini, ambapo mwenyekiti wangu alikuwa mzee Harenga, Ramadhani Harenga. Nampongeza sana mzee wangu, pia alinifundisha vizuri. Ndugu yangu, ndugu zangu wote, ushirika ni kujifunza. Ushirika ni kujifunza, lakini ushirika ni busara, lakini uongozi ni hekima. Si kwamba unapopewa madaraka unajua sana. Unapopewa haya madaraka tuyatumieni kujifunza na kuweka ushirikiano kwa kila mtu. Si kwamba unapopewa madaraka unasema tayari mimi sasa ni mwenyekiti, kila kitu kitakuwa kwangu, kwa sababu mimi ni mwenyekiti, ngoja sasa nitajiriki. Hapa ni dhamana ya kuongoza wenzio. Hapa ni kuwa kiranja darasani, si kwamba wewe sio mwanafunzi. Viongozi wangu, mkisimama na haya, mlioko kwenye vyama, mlioko kwenye union, nina uhakika kabisa vyama vyetu vitafika mbali na chama kikuu cha ushirika cha KACU kitatoka hapo kilipo, kitasonga mbele zaidi. Tulifanya kazi kwa uaminifu mkubwa sana, tulifanya kazi kwa uadilifu wa hali ya juu sana huo mwaka, na hatukuwa na dhamana. KACU haikuwa na dhamana, tulipewa kazi kwa kuangaliwa sura, kaweza kutupa fedha zaidi ya bilioni 4, bilioni 6.2, lakini kwa uaminifu mkubwa na bodi yangu tulitumia bilioni 4, zingine tukazirudisha benki. Ni wachache sana watu wanaotumia fedha alafu zinabaki zinarudi. Kwa hiyo niwapongeze sana wajumbe wa bodi na wataalamu wa KACU kwa uadilifu huo.
Lakini pia wakati huo nikiendelea kuweka ushirikiano mkubwa sana kati ya wanunuzi wa tumbaku, mabenki yanayokopesha vyama vyote, bodi ya pamba na wengine wadau wengine wanaoshughulika na sekta ya kilimo. Tuliweka mahusiano, na ndo kitu ambacho wengi tunakipoteza, mahusiano. Na baada ya kuchaguliwa hapo, vyama vikuu vyote vya ushirika wa tumbaku nchini waliweza kunichagua kuwa mwenyekiti wa vyama vikuu vya ushirika wa tumbaku Tanzania, Tobacco Joint Enterprise, ambao meneja wake yuko hapo, simama Mzee Bakari. Na makamu wangu wa Joint Enterprise huyu hapa. Naomba wajumbe wangu msimame. Nawashukuru sana, tuwapigie makofi wote wamekuja hapa leo. Hawa walikuwa wajumbe wangu wa Joint Enterprise, wajumbe wa nchi nzima, vyama vyote vilinipigia kura. Lakini pia nikateuliwa kuwa mkurugenzi wa bodi ya taasisi ya utafiti wa zao la tumbaku Tanzania, TORITA, ambayo nimetumika miaka 9 na kwenyewe nimejihuzuru. Na kwenye Joint Enterprise nimetumika awamu 2 na kwenyewe nimejihuzuru. Kwa hiyo muone ushirika unavyowauza, ukifanya kazi vizuri, ukifanya kazi kwa uaminifu, ukajua mahitaji ya wanachama. Lakini pia wakati naingia KACU ilikuwa na uzalishaji wa kilo milioni 3. Lakini kwa mahusiano niliyotengeneza na wanunuzi, kwa mahusiano niliyotengeneza na makampuni, leo KACU ilienda mpaka milioni 9, mpaka tulifika milioni 12. Naomba mjipigie makofi ndugu zangu. Kwa hiyo jambo kubwa ni mahusiano. Ndio maana leo Mheshimiwa Mwenyekiti, unaona benki ziko hapa, maafisa ushirika wako hapa, mkurugenzi wa halmashauri yuko hapa, wanunuzi wote wako hapa, na taasisi zingine zote mpaka kamati ya ulinzi na usalama iko hapa. Ni kwa sababu ya mahusiano. Viongozi wote wa vyama vikuu wako hapa. Wako hapa kwa sababu network inatengenezwa, kwa sababu lazima kiongozi uwe na busara, lakini pia uwe na hofu ya Mungu, ujue Mungu yupo kazini muda wote. Niwaombe sana viongozi wangu, niwaombe mno, na hata ambao mmependekeza mtakao kuja kuwa hapa KACU, msije na lugha ya kwamba tunaenda kula, kwamba hapa naenda kuchuma. Viongozi wengi, mwenyekiti, wamekuwa wakichaguliwa, anaacha kulima, anaacha shughuli zake, kila siku yuko ofisini, kila siku yuko union, kila siku kwenye yuko chama cha msingi, anaacha majukumu yake. Matokeo yake anaanza kugombana na watendaji kutafuta posho, anasahau kazi zingine za kwake. Unapokuwa kiongozi ni dhamana tu kwa ajili ya kuongoza wenzio, lakini shughuli zingine zote unazopewa na wanachama wako endelea kuzifanya, ndio zitakazokuwa zinasababisha kupata riziki. Ndio maana unapotaka madaraka kwa nguvu, madaraka yanawatafuta Mheshimiwa Mwenyekiti, madaraka hayatafuti. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya hapo tulipewa fedha, tulifanya kazi vizuri. Kama mnavyoona leo KACU ilinunua pamba vizuri, tukalipa malipo ya pili vizuri, na mwaka huu tumepewa fedha zingine. Na ninawaombee tu ndugu zangu, na mimi niahidi bodi ya KACU, nitakapokuwa nje ya KACU, mimi nitahakikisheni ni balozi wenu mzuri, na waahidi kuwa balozi wenu mzuri kwenye ushirika. Unapohitaji viongozi wangu wa Joint Enterprise kuonana na kiongozi yoyote, awe waziri, awe katibu mkuu, yoyote yule ambaye anahitaji kusimamia sekta, wewe kazi yako ni kupiga simu yangu, nitakuita bungeni, nitakugharamikia mimi, tutaenda kukupeleka kwa mkono ili mpeleke mahitaji yenu badala ya kuendelea kulalamika mkiwa nje. Changamoto za ushirika hazikosekani, zipo, na mapungufu ndugu zangu kwa kila binadamu yapo. Nimekuwa KACU kwa miaka 9, sijashindwa kulipa mshahara wa wafanyakazi kwa muda wote. Nimekuwa nikilipa mishahara kwa watumishi kwa wakati. Nimekuwa nikipandisha mishahara ya watumishi kwa muda kulingana na uwezo wao wa kazi. Kwa hiyo niwaombe na nyinyi ndugu zangu niliowaacha, hakikisheni watumishi ndio roho ya KACU. Washikeni vizuri, washirikianeni nao vizuri. Unawaona hawa akina Kisia, Kisia simama, nani Mayunga simama pale kama kampuni. Naomba simame Mayunga. Yes. Mayunga unajua wako wawili hapa. Mnawaona hawa viongozi wa bodi. Hawa ndio wanaoleta uzalishaji. Na mkurugenzi unaona wengine hujawaona hawa wa Ushetu. Hawa ndio roho ya Ushetu. Hawa ndio wanaofanya leo hawa watu wapendeze hapa walivyovaa hawa. Hawa ni wanunuzi, hawa ni mameneja. Tengenezeni network ya kushirikiana na timu hii. Mkifanya hivyo, hawa ndio wanaowasilisha matatizo kwa wakubwa zao. Wapeni ushirikiano.
Wapeni ushirikiano mkubwa sana. Mkifanya hivyo mtaendelea kuongeza uzalishaji. Wapeni ushirikiano mabwana shamba walioko vijijini, msiwatenge. Mkifanya hivyo na waahidi mtapewa ushirikiano mkubwa na uzalishaji utaendelea kuongezeka. Naomba mkae. Kwa hiyo timu hii iko vizuri. Timu ya wadau, mkurugenzi nani mfawizi huko wa bodi ya tumbaku? Yes. Huyu ndio yuko mbadala wa Chale. Ni mteuzi mfawizi wa bodi ya tumbaku. Endeleeni ushirikiano mkubwa, fanyeni ushirikiano mkubwa, ndo anayelijua zao, ndo anayesimamia sekta na ndo anayesimamia sheria ya bodi ya tumbaku kwa upande wa mkoa wa tumbaku wa Kahama. Naomba ukae. Lakini pia la mwisho, ndugu zangu, nawapenda sana. Nawapenda sana, na waahidi ushirikiano wa kutosha. Nawakaribisha jimboni. Nawakaribisha jimboni. Kwa ofisi yangu ya mbunge iko pale jirani na mkurugenzi wa halmashauri. Iko wazi usiku na mchana. Mimi hata usiku nafanya kazi. Karibuni sana Mheshimiwa mwenyekiti wa mkutano, makamu mwenyekiti. Nikushukuru sana kwa ushirikiano ulionipa nikiwa mwenyekiti wako. Nikushukuru sana Mheshimiwa Mrajisi. Nifikishie salamu kwa mrajisi msaidizi wa mkoa. Nifikishie salamu kwa mrajisi wa taifa Dr. Benson Ndiege na timu yake. Tumekuwa tukishirikiana nao vizuri sana. Sana. Nikuombe tu kwamba hili la hapa libebe kalifanyie kazi. Umeshaona. Ili timu hii iweze kukamilika chini ya makamu mwenyekiti. Mheshimiwa wajumbe wa bodi, karibuni sana. Karibuni sana. Mkuu wa wilaya Nyang'hwale ndio ilikuwa eneo langu la kununua pamba pamoja na Kishapu. Tumefanya kazi vizuri. Na niwaombe wote wakulima mliofika hapa wa pamba na tumbaku, niwaombe, muda huu tunaelekea kuanza kuvuna zao la tumbaku. Hakikisheni mnakaa na wakulima mtakayoyabeba hapa, na nyinyi nendeni mkafanye mikutano yenu ya wanachama, nendeni mkafanye mikutano ya wakulima. Mhakikishe wanunuzi wanataka nini. Mnunuzi anataka tumbaku ya aina gani? Mnunuzi anataka zao la aina gani? Hakikisheni mnapoanza kuvuna mvune michomo kulingana na michomo ya zao lenu. Hakikisheni tumbaku iliyopatikana vizuri shambani iende pia na kwenye mabani ikatoke hivyo, kwenye gredi ikatoke vizuri, na kwenye kuchambua mkachambue vizuri kwa madaraja. Msiweke ngurai, msiweze mkaharibu zao la tumbaku, sekta ya tumbaku upande wa Kahama. Ili mnapoenda sokoni kazi yenu ni kupewa tu madaraja mazuri. Na mimi nitaendelea kubaki pale pale tu. Kila soko nitakuwepo. Siwezi kwenda popote. Nitamwomba Mheshimiwa Spika ruhusa maalum, hata kama ni bunge la bajeti. Nitakuwa kwenye soko kuhakikisha wakulima wangu wanatendewa haki.